Umoja wa Ulaya umeahidi kuchukua hatua dhidi ya ushuru uliotangazwa na Marekani. Na duru zinasema Afrika ya Kusini imewatuma wanajeshi wake zaidi nchini Kongo. Habari kamili. Geneva. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelitolea mwito kundi la wanamgambo wa Hamas kuendelea na mipango ya kuachia huru mateka wa Israel siku moja baada ya kundi hilo kutangaza kwamba linasitisha mabadilishano ya wafungwa na mateka, wakiituhumu Israel kukiuka makubaliano. Kwenye taarifa iliyotolewa leo, Guterres amelirai kundi hilo kuepusha kurejea tena kwa uhasama kati yake na Israel kwenye ukanda wa Gaza, akionya kuhusu maafa makubwa yatakayotokea. Hamas inayotawala ukanda wa Gaza ilitangaza jana kutoendelea na mipango ya kuachia huru mateka wa Israel, ikisema nchi hiyo imevunja vipengele vya mkataba wa kusitisha vita. Israel ilijibu tangazo hilo kupitia waziri wake wa ulinzi Israel Katz, ambaye amesema uamuzi huu ni ukiukwaji wa makubaliano na ameliamuru jeshi kujiweka tayari kwa lolote litakalotokea Gaza. Mvutano huu unatishia kuyavunja makubaliano legelege ya kusitisha vita yaliyofikiwa wiki kadhaa zilizopita na ambayo yamewezesha kuachiwa huru mateka kadhaa wa Israel na mamia ya Wapalestina. Washington. Rais Donald Trump wa Marekani atakutana leo na Mfalme Abdullah wa Pili wa Jordan mjini Washington kwa mazungumzo yanayotazamiwa kuwa magumu kufuatia pendekezo la Trump la kutaka kulichukua eneo la ukanda wa Gaza na kuwahamisha Wapalestina. Pendekezo hilo la Trump limezusha ukosoaji kutoka mataifa karibu yote ya Kiarabu ikiwemo Jordan ambayo yanapinga mipango yoyote ya kuwaondoa Wapalestina kutoka kwenye ardhi inayozingatiwa kuwa sehemu ya taifa lao pindi litakapoundwa. Trump tayari ameashiria kuwa tayari kusitisha misaada kwa Jordan na Misri iwapo zitakataa mpango wake wa kuhamisha Wapalestina. Kwenye mazungumzo ya leo mjini Washington, Mfalme Abdullah anatarajiwa kumtanabahisha Trump kwamba hatua zozote za kuipoka ardhi ya Gaza zitasababisha kushamiri kwa makundi ya itikadi kali, machafuko kwenye kanda ya Mashariki ya Kati na kuiweka rehani amani ya Israel. Brussels. Rais wa halmashauri kuu Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen ameapa leo kwamba kanda hiyo ya mataifa wanachama 27 itajibu uamuzi wa Marekani wa kuweka ushuru wa asilimia 25 kwa bidhaa za chuma na alumini. Katika taarifa iliyotolewa na ofisi yake mjini Brussels, Bibi von der Leyen amesema Umoja wa Ulaya utachukua hatua nzito za kujibu mapigo, akiahidi kwamba kanda hiyo italinda maslahi yake ya kiuchumi dhidi ya kile amekitaja kwa ushuru usio na msingi. Rais Donald Trump wa Marekani alitangaza jana Jumatatu ushuru wa asilimia 25 kwa bidhaa zote za chuma na alumini kutoka mataifa ya kigeni, akitumai kuyalinda makampuni ya ndani dhidi ya ushindani kutoka nje. Hata hivyo, hatua kama hizo wakati wa utawala wake wa awamu ya kwanza ziliteteresha mahusiano ya Washington na washirika wake na kupandisha bei ya bidhaa za chuma na alumini. Naendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Johannesburg. Afrika Kusini imepeleka wanajeshi zaidi na zana za kivita nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mnamo siku za hivi karibuni, ikiwa ni wiki kadhaa tangu askari wake 14 walipouawa kwenye makabiliano na waasi wa M23 mashariki mwa Kongo. Hayo yameelezwa na vyanzo kadhaa vya kisiasa na kidiplomasia vilivyozungumza na shirika la habari la Reuters. Mbunge mmoja wa Afrika Kusini amesema wamearifiwa kwamba takriban wanajeshi 700 hadi 800 wamepelekwa huku Lubumbashi. Hayo yanaripotiwa wakati hali ya utulivu imeshuhudiwa kwa siku ya pili mfululizo mashariki mwa Kongo baada ya wiki kadhaa za makabiliano kati ya vikosi vya serikali na waasi wa M23. Afrika Kusini inaiunga mkono serikali ya Kongo kwenye mapambano dhidi ya waasi hao ambao sasa wanaudhibiti mji muhimu wa Goma na wametishia kusonga mbele na kukamata maeneo makubwa zaidi ndani ya Kongo. Kiev. Ukraine imesema miundombinu yake ya kuchakata gesi imeshambuliwa na Urusi usiku wa kuamkia leo na imelazimika kuchukua hatua za dharura kurejesha usambazaji wa nishati hiyo muhimu kwenye maeneo yaliyoathirika. Hayo yameelezwa na waziri wa nishati wa nchi hiyo pamoja na shirika la taifa la nishati na mafuta Naftogaz. Inaarifiwa kwamba mashambulizi ya makombora ya Urusi yameulenga mkoa wa Poltava na maeneo 9 katika moja ya wilaya za mkoa huo yamekosa usambazaji wa nishati ya Ya gesi. Hata hivyo, hakuna vifo wala majeruhi walioripotiwa kutokana na hujuma hizo. Katika miezi ya karibuni, Urusi imeelekeza mashambulizi yake ya makombora na droni dhidi ya miundombinu ya kuchakata na kusambaza gesi nchini Ukraine baada ya hapo kabla kuvilenga vituo vya kufua na kusambaza nishati ya umeme. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Wanamgambo wenye silaha waua zaidi ya raia 33 katika vijiji kadhaa vya jimbo la Ituri mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwanasiasa wa upinzani nchini Uganda Dr. Kizza Besigye aanza mgomo wa kula kulalamikia kesi inayomkabili. Na ni vipi rushwa inatishia juhudi za kimataifa za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi? Kwa hayo na mengine mengi tuliyokuandalia, safiri nasi hadi tamati. Mimi ni Bruce Amani. Unaweza pia kutufuatilia moja kwa moja kupitia channel yetu ya YouTube na ukurasa wetu wa Facebook, tafuta DW Kiswahili. Tunaanzia Afrika Mashariki ambapo maamuzi ya mwanasiasa wa upinzani nchini Uganda Dr. Kizza Besigye kususia chakula yamewatia familia na wafuasi wake katika hofu na mashaka kuhusu hali yake. Kulingana na mkewe Winnie Byanyima, Besigye ambaye amezidi kudhoofika kiafya ameelezea kuchukizwa na hatua ya utawala kuendelea kumzuia gerezani licha ya mahakama ya juu kufutilia mbali mamlaka ya koti ya kijeshi ambako kesi dhidi yake ilikuwa inaendeshwa. Mwandishi wetu wa Kampala Lubega Emmanuel amekuwa kwenye mahakama ya hakimu asubuhi ya leo ambako Besigye alitarajiwa kufika kuhusiana na kesi nyingine lakini hakuweza.
Kwa mujibu wa taarifa za mahakama ambapo Dr. Kizza Besigye alitarajiwa kufika, alituma barua akisema kuwa hayuko katika hali nzuri kiafya. Hii imewatia mashaka mawakili wake wakihofia kwamba amezidi kudhoofika kutokana na tishio alilotoa kwamba angeanza kususia chakula kuanzia hapo jana. Katika mahojiano na DW nje ya mahakama hiyo, mke wa mwanasiasa huyo ambaye amegombea urais mara nne, Dr. Winnie Byanyima, amefahamisha kuwa anaamini mumewe ameanza kutekeleza tishio lake baada ya kuelezea kero na chukizo la kuendelea kuzuiliwa kinyume na sheria.
When I met him on day, he was completely frustrated and angry at the illegal detention.
Nilipokutana naye alikuwa amekerwa sana na mwenye hasira kuhusiana na kizuizi chake kinyume na sheria, na sasa ameamua kususia chakula, kwani alichobaki nacho ni kukaidi kupitia mwili wake.
Only thing he has, his body right now. As a prisoner, the only thing he can do in defiance of this illegality.
Kundi la mawakili wa Dr. Besigye limetaka vyombo vya sheria kushughulikia afya ya mwanasiasa huyo kwa dharura, kwani vitawajibikia hali yoyote inayodhuru uhai wake. Erias Lukwago ni kiongozi wa kundi hilo.
Many of our colleagues who have attempted to access him have not been able to do.
Kupitia mwili wake. Wengi wa wenzetu waliojaribu kumfikia wamezuiliwa. Sasa tunahofia amesusia chakula.
On a hunger strike.
Sharif Salim, mmoja kati ya wafuasi wa vuguvugu la PFF linaloongozwa na Dr. Besigye, ameongezea hivi:
Tumeomba mahakamani watoe production warrant waitume Luzira, alafu tuone kama inawezekana Dr. Kizza Besigye tarehe 14 mwezi huu alete mahakamani.
Mwendelezo wa kumzuia Dr. Besigye umechukuliwa kuwa hila ya kisiasa ya utawala, hasa baada ya Rais Museveni na mwanawe ambaye pia ni mkuu wa majeshi Jenerali Muhoozi Kainerugaba kuelezea kupinga maamuzi ya mahakama ya juu ya kufutilia mbali koti ya kijeshi siku 12 zilizopita. Lubega Emmanuel, DW Kampala.
Na tuangalie hali ilivyo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo wanamgambo wenye silaha wameua zaidi ya watu 35 katika shambulio lililotokea usiku wa Jumatatu katika vijiji kadhaa vya jimbo la Ituri mashariki mwa Kongo. Wakati huo huo, vyanzo vya kisiasa na kidiplomasia vinaeleza kuwa Afrika Kusini imetuma wanajeshi pamoja na vifaa vya kivita katika eneo hilo baada ya wapiganaji wake 14 kuuawa katika mapigano na waasi wa M23 mwezi uliopita. Kuhusu hali ilivyo huko Kongo ni katika taarifa yake Hawa Bihoga.
Kiongozi wa kundi la Jaiba katika kijiji cha Jugu, Jean Vini, amesema wanamgambo wa Codeco walitekeleza shambulio hilo ambalo lilianza majira ya saa 2 usiku wakiwaua wakazi kwa kuwapiga risasi na kuteketeza nyumba zao kwa moto. Vini amesema, na hapa namnukuu, tumewahesabu zaidi ya watu 35 waliokufa majira ya asubuhi hii leo, na juhudi za kuendelea kutafuta wahanga ikiendelea. Wapo watu waliojeruhiwa vibaya, wengi wamepoteza maisha kutokana na kuungua na moto ndani ya nyumba zao, mwisho wa kunukuu. Ama katika upande mwingine, kiongozi wa asasi za kiraia katika eneo hilo Jules Tuba amesema miili 49 ilipatikana hadi kufikia asubuhi ya leo Jumanne, katika wakati ambapo bado juhudi za kutafuta waathirika zaidi zikiendelea kuchukuliwa. Codeco ni moja ya makundi mengi ya wanamgambo yanayopigania ardhi na rasilimali mashariki mwa Kongo. Umoja wa Mataifa umewahi kuwashutumu kwa mashambulizi dhidi ya jamii nyingine ikiwemo wafugaji wa hema, mashambulizi yanayoweza kuhesabiwa kama uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu. Wengi wa waathirika katika mkasa huo, kwa mujibu wa kiongozi wa Jaiba, ni pamoja na watu wa jamii ya Hema, huku akiongeza kwamba mashambulizi hayo yamefanyika wakati ambapo wanajeshi wa Kongo pamoja na walinda amani wa Umoja wa Mataifa wakiwa umbali wa takribani kilomita 3, hivyo hawakupata msaada wa haraka. Jeshi la Kongo pamoja na ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani hawakuzungumzia mkasa huo. Wakati hayo yakiendelea, duru za kisiasa na kidiplomasia zinaripoti kwamba Afrika Kusini imetuma zaidi wanajeshi pamoja na zana za kijeshi kuelekea mashariki mwa Kongo katika siku za hivi karibuni, ikiwa ni mwezi mmoja tu baada ya wanajeshi wake 14 kuuawa katika mapigano na waasi wa M23. Hatua hiyo ya Afrika Kusini inachukuliwa huku kukiwa na wasiwasi kwamba mapigano mashariki mwa Kongo yanaweza kuzusha vita kamili katika eneo hilo ambalo katika miaka 3 iliyopita imeshuhudia mauaji ya halaiki, migogoro ya mipakani na hata kuongezeka kwa ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu. Hata hivyo, msemaji wa jeshi la Afrika Kusini na mwenzake wa Kongo walikataa kuthibitisha kwa shirika la habari la Reuters juu ya kupelekwa zaidi vifaa vya kijeshi pamoja na askari. Wakati hayo yakiendelea, hapo jana mamlaka nchini Kongo iliwafikisha mahakamani wanajeshi wake 84 wakituhumiwa kwa mauaji, ubakaji na uhalifu mwingine dhidi ya raia katika eneo lililokumbwa na vita la mashariki. Wanajeshi hao walishutumiwa kwa kuvunja nyumba za raia katika vijiji kadhaa vya maeneo ya Kabare na Kalehe katika jimbo la Kivu Mashariki mwishoni mwa juma, wakiwabaka wanawake kadhaa na kuua takriban watu 12. Paskali Mupenda, mwathirika na wakili, alisema nje ya mahakama.
Tous ces militaires déjà, comme je l'ai dit, 12 personnes déjà, donc des villages, des tonnes de pillages, des vols.
Wanajeshi wote hawa tayari wameua watu 12 ambao vifo vyao kwa kweli vinasikitisha, na kumekuwa na visa vingi vya ubakaji, uporaji na wizi, ndio maana wamefikishwa mbele ya sheria leo.
Et tout ça, c'est pourquoi ils sont devant la barre aujourd'hui.
Asasi za kiraia ziliomba mahakama kutoa adhabu ya kifo kwa washtakiwa wote. Ikumbukwe kwamba Kongo iliondoa usitishaji wa zaidi ya miaka 20 wa hukumu ya kifo mnamo mwezi Machi, uamuzi uliokosolewa vikali na wanaharakati wa haki za binadamu.
DW tunavuma kwa kishindo.